Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi alipata kusema kana kwamba anafichua siri fulani ambayo imejificha ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akhfa Allahu thalathan fi thalathin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaficha mambo matatu ndani ya mambo matatu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutufichulia siri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko nayo, kwamba siri hii na sisi lao tutaigundua, basi tutakuwa makini katika utendaji wetu, tutakuwa makini katika usemaji wetu, tutakuwa makini katika kila jambo ambalo tunalolifanya kwenye maisha yetu, tukielewa tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yako mambo matatu, lakini yameyaficha ndani ya matatu mengine. La kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ridwahu. Cha kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha radhi zake fi taati au fi taatihi, ndani ya toa yake. Mungu ameficha radhi zake ndani ya toa yake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya elekezo hili akasema na kutoa maelekezo maalumu, akasema fala tahtaqiranna min at-ta'ati shay'a, basi usithubutu we mwanadamu kudharau katika jambo la twaa kitu chochote, hata kama utakiona kidogo, kana kwamba katika taswira ya kawaida watu watakibeza, watakiona hakina maana, lakini kama kitu hiko kipo ndani ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usikidharau wewe kwa udogo wake, kifanye hivyo hivyo, kwa sababu radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimefichwa ndani ya twaa ya kumtii yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maelekezo yake. Sasa huwezi jua katika ile unaloliona dogo, huenda ikawa ndio sababu ya wewe kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la kwanza, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukitaka uzipate, basi jua mahala zilipojificha ni katika kudili na kutenda twaa kwenye masala ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anayaridhia. Lakini la pili akasema wa ghadabahu, na Mungu ameficha hasira zake, ameficha ghadhabu zake wapi? Fi maasiyatihi, katika jambo la kumuasi yeye. Jambo lolote ambalo la kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mahala alipoficha hasira zake. Ukitaka ufumbue au ufichue au uzikurupue hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jaribu tu kumchokoa chokoa katika kumuasi mara kwa mara, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha hasira zake, atakuonyesha ghadhabu zake. Mtume baada ya kueleza hilo, kutoa taarifa hii, kufichua na kutoa hiyo kodi, akatoa maelekezo. Sasa wewe je, wala tahtaqiranna min almasiyati shay'an, basi wewe katika maisha yako usithubutu kudharau, usidharau katika jambo la kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, usidharau chochote kile, hata kama utakiona kina udogo kiasi gani, hata hili tu, kwani si tusi dogo nimemtukana mwenzangu, kwani hili si basi nimemchukulia 500 tu, kumuibia mtu 500 tu jelo. Yaani unaweza kuiona haina maana kabisa katika mazingira ya kawaida, jelo tu ndio Mungu akanihukumu na jelo. Hiyo hiyo jelo unaona ndogo hiyo, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya hilo jelo kuna hasira zake. Sasa inaweza hiyo jelo ikakuharibia mipango yako yote ya maana kwa sababu ya hiyo jelo unaoiona ndogo. Sasa fala tahtaqiranna min almasiyati shay'a, katika jambo la kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usithubutu kudharau hata kidogo dogo unachokiona wewe, kwa sababu hasira za Allah, ghadhabu za Allah zimefichwa ndani ya maasiya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza jambo la tatu, Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa waliyahu fi khalqihi, na Allah subhanahu wa ta'ala amemficha kipenzi chake, amemficha walii wake, kipenzi chake cha ndani kabisa, lakini fi khalqihi, ndani ya viumbe wake. Hawa viumbe unaowaona hawa, Mungu kaficha, kuna vipenzi vyake ndani ya viumbe hao. Sasa baada ya kutoa maelezo haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwishowe naye akaja kutoa angalizo na elekezo maalumu kwamba fala tahtaqiranna min alkhalqi au minhum ahada, usije ukamdharau mtu yoyote katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada tu ya kutoa ile pinikodi kwamba unawaona hawa watu hawa ambao Allah amewaumba, Allah ameficha vipenzi vyake kwenye umma huo huo unaoona, kwenye kundi hilo hilo la watu unaloliona kuna vipenzi vyake humo. Na mwenyewe Allah alitangaza katika hadithi al-Qudusi, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, yoyote atakaye thubutu kutengeneza uadui na kipenzi changu mimi, huyo bana nimemtangazia vita. Yani vita vipo baina yangu mimi na yeye, wala sio yeye na huyo, mimi na yeye. Faqad adhantuhu bilharbi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ametoa kodi maalumu kuhusiana na haya ambayo matatu Mungu ameyaficha ndani ya mambo matatu, ili mimi na wewe na mwingine tuwe makini katika utendaji wetu, tuwe makini katika kusuhubiana kwetu na miamala yetu na jamii tunazoishi nazo kila siku. Vinginevyo tunaweza tukajikuta tunafeli. Na peni mifano tu miwili mitatu. Kwa mfano, tupo msikitini tunaswali wote, kwenye ibada mbalimbali msikitini, lakini tunatofautiana. Tunaishi mitaani tunakoishi, mtaa mmoja tunaishi, mtaa wetu mmoja, yawezekana zimepakana nyumba, wakati mwingine tunasalimiana, tunaonana, lakini tunatofautiana. Sasa usije ukamdharau mtu kwa sababu ya muonekano unaomuona nao kwenye jamii unayoishi naye. Huyu unayemuona sasa hivi hana maana, inawezekana mtaani kwenu hana maana, lakini huko yupo kwenye kitengo maalum, tena mtu muhimu kweli kweli. Wewe umjui. Hata ukitaka umjue mpaka siku likupate jambo, alafu ndio ukamkute kule. Ah, bwana huyu si anakaa wewe huku karibu bwana. Sasa jalia sasa ndio ushamfanyia ubaya huko mtaani kwako, ushamfanyia figisu nyingi mtaani kwako, alafu siku ya siku unakuja kumkuta wewe ndio daktari mkuu hospitali, na wewe ndio ushapatwa na maradhi ujiwezi, anakudunga tu sindano ya ulimi, haina hata dawa. Maksudi yeye akukomeshe tu kwamba jua watu, sio unakurupuka kurupuka, fahamu watu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwamba vipenzi vyake amevificha ndani ya hawa hawa watu unaowaona, ambao sisi tunadili kila siku, tunaishi pamoja, lakini kuna wengine wana daraja zao. Kuna watu wameundwa katika muundo huu, majuhulun fil ardi ma'rufun fis samaa, hapa duniani wala hawajulikani, mbinguni huko maarufu kweli kweli. Hapa duniani ukimuona wewe umjui, na wala mtu tu kawaida kawaida tu, lakini maarufun fis samaa, huyo mtu anajulikana sana mbinguni kuliko anavyojulikana duniani. Kwa hivyo, kwa mafundisho hayo, mimi na ninyi tuanze kujipanga sasa kutafuta namna gani tutapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia yale mambo ya utiifu ya kumtii yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja. Mbili, tutafute namna gani tunaweza tukaepukana na ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhakikisha kila tunaloliona jambo la maasi, Basi tulikimbie, kwa sababu litakuja kutuharibia mipango yetu. Tukimkasirisha Allah, maanake na mipango nayo itaharibika. Lakini pia jambo la tatu tujipange nalo vizuri, tuishi katika hali ya miamala mizuri pasi na kubaguana kwa kutazama kwamba huyu yukoje, huyu yuko hivi, yuko hivi, kwa sababu inawezekana wewe umjui namna alivyo kwa Allah, inawezekana ikawa ni maarufu sana na huyo ni mtu muhimu sana Allah anavyomtazama kuliko unavyomtazama wewe. Tunatofautiana mabwana, hilo lazima lieleweke. Hatuwezi kuwa sawa, kila mmoja ana mazingira yake na kila watu wana kazi zao, wengine wana vitengo vyao, lakini wametulia wakija mtaani kwao kama sio wao. Na tukidharauliana mara tunaweza tukakutana katika mazingira fulani huko, alafu ikawa tatizo, tukaanza kulipiziana visasi. Ndugu zanguni, nataka nikupeni kisa cha mtu mmoja ambaye ni majhulun fil ardi, alikuwa hivyo, lakini maarufun fi samaa. Ardhini watu walikuwa hawamjui kabisa kwamba huyu ni mtu wa design gani, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko alikuwa ni mtu maarufu kwa viumbe vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ni mtu maarufu. Huyu anaitwa Uwaisul Qarni, Uwaisu ibn Amir al-Qarni, ambapo tunaposoma hata katika tawasuli zetu unamkuta huyo. Sasa Uwaisul Qarni huyu ni katika tabi'in, katika watu ambao walioishi kwenye zama za maswahaba. Lakini cha ajabu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtabiri mapema. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amekaa katika darasa zake, akawafesi watu wakuu wawili, akamwambia Sayyidina Ali na akamwambia Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhuma, akamwambia jamani, nyinyi nafikiri mnaweza mkadiriki kuna kipindi mtafika, kipindi hiko ambacho kuna tabi'i mmoja huyo atakuwa anaitwa kwa jina la Uwaisu. Huyo Uwaisul Qarni, moja katika maajabu yake atakuwa ni mtu wa karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ana alama zake. Moja katika alama, rangi yake utaiona kama tofauti tofauti, sio kama Mwarabu wa kawaida. Atakuwa na rangi ya kahawia kahawia, lakini si hivyo tu, macho yake yatakuwa na rangi kama ya samawati au kama ya kijivujivu fulani. Hiyo moja katika miongoni mwa alama. Lakini pia mkono wake au bega la mkono wake wa kushoto kwa chini atakuwa ana baka jeupe, baka jeupe, lam'atun bayda, atakuwa ana baka jeupe. Huyo bwana mtafuteni katika nyakati zenu, fanyeni kazi ya kumtafuta mpaka muonane naye huyo, na mkionana naye kikubwa mwambieni ya kuombeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuombeni dua tu. Agizo linatoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumtabiri mtu fulani ambaye atakuwa ni mtu mzito, maarufun fi samaa, lakini majhulun fil ardi. Katika ardhi hapa atakuwa ni mtu wa kawaida sana, jamii haimjui, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu mzito. Kufika katika zama zao sasa, wakati huo Sayyidina Umar ndo Amirul Mu'minin, bwana mkubwa huyo alijitokeza, lakini yeye alitokea katika mji wa Kufa huko Iraki, akawa anaishi huko na jamii ya katika kijiji chake pale. Alipokuwa ni mtu mzima kidogo wa makamo, ikawa wanamchukulia kama ni mtu ambaye kapagawa, kavurugwa, chizi, mwandawazimu, hajielewi, dishi limeyumba. Wakawa wanamuajiri, wanampa mbuzi, kondoo, hawa chukua wewe nenda kachunge chunge huko. Basi wakipata kama ana senti kidogo wanampoza, anashinda nao huko maporini kutwa, jioni anarudisha, wanampoza. Kweli kwa pia ni waziri asiyekuwa na wizara maalumu. Leo kachukua mbuzi wa huyu, kesho kutwa kaitwa pale nao, ilikuwa kazi yake hivyo. Lakini hata vijana, watoto wadogo wakiwa wakimuona barabarani wakati anapita kwa mazingira yake, kuna baadhi ya watoto walikuwa wakithubutu kuokota mawe na kumrushia yule bwana mkubwa. Bwana mkubwa maneno yake alikuwa anasema tu, jamani, nyinyi watoto tafuteni vijiwe vidogo vidogo mnirushie ya mawe makubwa haya sije akanitoa damu nikakosa namna ya kutia udhu ili kufanya ibada. Yawe majiwe ya wastani yakinipata yasinipasue. Huyu bwana alikuwa anaishi hapo, lakini hata mazingira ya mavazi yake alikuwa na nguo zile ambazo zinazotupwa kule majalalani, Ambazo zinaonekana kuukuu zimetoka, yeye anakwenda kuokota, ndo anajizongazonga nazo, anaishi nazo. Kwa hiyo jamii ikawa inamchukulia kwamba ni chizi fulani, chizi freshi, mtu ajielewi, mtu ambaye kashavurugwa. Lakini siku moja sasa wapo katika viwanja vya Arafa pale Makka, mtu mmoja katika wale maswahaba wawili Umar na Ali wakamuona mtu kama vile, mbona huyu jamaa kama anafanana fanana, rangi yake iko tofauti tofauti na wenzake, itakuwa ndo yeye nini? Ikabidi wasituane, wamsogelee, sogelea bwana, bwana shehe, tafadhali kidogo mzee, tunakuomba kidogo, tuna mazungumzo na wewe. Wakakaa naye chemba. Swali la kwanza, kwani wewe ni nani? Nataka kunijua mie? Hata hatukujua, kwani wewe ni nani? Anasema mimi bwana ni mwajiriwa tu wa ndugu zangu kule, kazi yangu kuchunga chunga mbuzi, kondoo, wanyama wanyama hawa, hata ngamia mtu akinipa mimi nachunga, sina tatizo. Ah, hatukusudii hivyo, tunakusudia utaje jina lako, wewe unaitwa nani? Kwa sababu walishatajiwa mpaka upewa kodi ya jina. Huyo mtu ana jina lake, atakuwa anaitwa hivi. Ututajie tu jina lako, kwani nani? Akamwambia ana Abdullah, mimi bwana mtumwa wa Mungu, mimi mtumwa wa Mungu. Wote viumbe wa ardhini na wa mbinguni wote ni watumwa wa Mungu. Tunakusudia jina ulilopewa na mama yako baada ya kuzaliwa, jina lako nani? Yule akastuka, kwa nini shida yenu ni mnataka nini? Ndio Sayyidina Ali ikabidi aseme, afunguke. Bwana, sisi kusema ukweli, siku moja tuliwahi kuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa kwake kwamba kuna mtu katika wakati wenu, huyo mtu atatokea katika nyakati zenu, lakini mtu huyo atakuwa ana alama zake maalumu, lakini jina lake atakuwa anaitwa Uwaisu. Na tuna mashaka huenda ikawa wewe ndio Uwaisu, kwa sababu katika miongoni mwa alama zile tumezionaona baadhi. Tumeambiwa huyo mtu atakuwa na rangi yake kama vile ya kahawia, lakini pia si hivyo tu, macho yake yatakuwa kama yana kijivujivu hivi. Sasa tulipokutazama wewe katika mfumo wa rangi ya ngozi, tukaona hapa yenyewe imetiki. Tulipokusogelea kukutazama usoni, tukaona pia upande wa macho pia imetiki, ila kuna alama nyingine moja imebaki katika upande wa bega lako, chini ya bega wewe una baka jeupe. Anaposikia hivyo, kwa nini akina nani? Sema bana, Saidina Ali ndo anaeleza, mimi ndo Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha, lakini huyu bwana ndio Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab. Basi bwana mkubwa yule ikabidi sasa akae kwa taadhima zote, ambia Allah, Mwenyezi Mungu amenikutanisha na ninyi, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kwanza aunufaishe umma huu kupitia ninyi. Sawa jamani, mmepatia, mimi ndio Uwaisu mwenyewe. Ehe, shida yetu sisi utuombee dua tu, nikuombeeni dua nyinyi kama nyinyi. Sisi tabia hapana, mimi sitakuombeeni nyinyi kama nitawaombea waumini wote inshallah. Tazama huyu Uwaisu Al-Qarni, lakini alikuwa ni mtu dhalili, na hawa mabwana wawili kwa miaka 10 wanamsaka yule, wanamtafuta miaka 10 mpaka wanakuja kukutana naye. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumbe ameficha vipenzi vyake ndani ya viumbe wake hawa unaowaona. Sisi hatujuani kidaraja. Kuna watu majuhulun fil ardhi, lakini maarufun fis samaa, wanajulikana na Mungu, lakini hapa ardhini watu hawawajui, wamejificha kimya, ni watu wa kawaida, wataki makuu, hawajikwezi wala nini. Kuna watu wengine maarufu lakini ni watu wa kawaida tu, na wengine sio maarufu lakini ndio watu wenye vitengo vya muhimu. Tujifunze kutodharau watu. Kila unayemuona mpe nafasi yake, muheshimu, mjali na hivi. Basi moja katika mafundisho ni hayo. Tunaingia katika mwezi huu wa Shaaban, tudili na mambo makuu matatu yatusaidie haya kupitia maelekezo yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukitaka tupate ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Tuwe watiifu juu ya kila maelekezo. Fanya hili, kuwa mtiifu. Fanya hili, kuwa mtiifu. Fanya hili, kuwa mtiifu. Lakini pia tukitaka tuepukane na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, tuhakikishe tunaepukana na kila aina ya maasi. Hata ukiliona dogo kiasi vipi, kiasi gani, wewe usilidharau, ulichukulie kwamba hili linawezekana ikawa ni sababu mimi kumkera Allah na Allah kunikasirikia. Kwa hiyo lipe thamani ili usijipe ujasiri katika kulitenda. Na la mwisho, tuthamini watu, kila unayemuona usimdharau kwa muonekano.